Haya, haya, naweza kukaa chini. ODM, ODM, ODM. Asanteni sana wazee, wakina mama, vijana, bibi na bwana, hamjambo? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir, takbir, takbir! Asanteni sana. Vile nilisema hapo mbeleni, mimi nilitoa ajenda. Nilitoa nini? Nilitoa nini? Nilitoa ajenda. Kawachie nyinyi mchambue, kisha vile vile mniarifu vile nyinyi mnavyofikiria, vile nyinyi mnavyoona. Mimi niliuliza nyinyi tufanye vipi? Tujue jamaa wengine alikuwa anasema ati ameweka mtego. Alikuwa ameweka mtego. Alikuwa anaweka mtego. Kila mahali ameweka mtego, hakuna kitu ya kupita, kuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkate. Sasa sema namna hiyo. Sasa mnataka tuende kwa jamaa mwenye mtego? Tuongee na mwenye mtego. Juzi mimi nilimwambia yeye hadithi ya Kiswahili. Tendawili, tendawili, mtego ya panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Nimeeleza maana yake? Kuna jamaa ingine alikuwa anasumbuliwa na panya. Akipika chakula, panya anakuja anaingia anakula chakula yake. Na jamaa alifadhaika sana. Kisha akaamua atafute mtego. Akaenda akatafuta mtego. Akaweka mtego hapo, akaweka nyama ndani ya mtego. Sasa ili panya ikija jaribu kuchukua nyama hii, inanaswa. Jamaa akatoka. Panya alipokuja akaona hiyo mtego, akaona kuna nyama lakini kuna hatari. Akajihadhari. Akaenda kwa kuku. Akamwambia kuku, kuna kitu jamaa ameweka pale kwa njia, lakini inaweza kuleta hatari. Lakini mimi siwezi kubeba peke yangu. Nataka usaidie tuende tuyatoe. Akasema pana, mimi sina haja na mambo hiyo ya mtego. Akaenda kwa mbuzi. Mbuzi akasema, mimi sina haja kabisa. Mimi sina haja na mambo hiyo ya mtego, hiyo ni mambo yako. Akaenda kwa ng'ombe. Ng'ombe akasema, hiyo mtego binadamu amewekea wewe mwenyewe. Wewe ndio unasumbua yeye. Wewe ndio kula chakula chake. Mimi hata mlango siwezi kuingia. Na mimi nakula nje, nakula nyasi. Kwa hivyo mimi sina haja na mambo ya mtego kabisa. Safanya akafadhaika, akawacha. Kufika usiku sasa jamaa aliweka mtego pale, akaenda akalala. Alikuwa analala na ngorota pale, nyoka ikaingia ndani ya nyumba. Nyoka ikatambaa, ikatambaa, ikaenda pale kuna mtego, pap, mtego ikamnasa. Sasa jamaa anasikia mtego imefyatuka, tap, anatoka. Anaenda, anafikiri panya imenaswa. Aende ategue, atoe, manake hiyo sijari imekufa, atege mtego tena. Lakini kulikuwa na giza, hakuona ni nyoka. Alipoenda karibu pale mtego yuko namna hii, nyoka ikamdunga.
Nyoka ikamuuma pap, alikuwa peke yake, akaugua akaugua, madakika chache sumu ikamzidi jamaa, akafa, akafa. Asubuhi watu wakija kwa nyumba wanakuta jamaa ni pale maiti amekufa. Wakaanza kupiga mayowe. Nyoka ilikuwa bado imenaswa kwa mtego, nyoka wakawaua. Sasa jamaa akaanza nini? Wakaanza kupiga mayowe, wanalia, wakalia, wakalia, wakalia. Kufika kama saa 5 hivi wanasema, sasa sisi tumelia sana na tumechoka na tuna njaa. Ikasemekana iletwe kuku. Kuku ikaletwa ikachinjwa, wakala. Kufika jioni jioni watu wanazidi kumiminika pale. Akasema hawa sasa wanashinda kuku, watoshana na mbuzi. Mbuzi ikaletwa ikachinjwa. Siku ya mazishi kaja halaiki kama nyinyi hapa namna hii. Hawa sasa wanashinda mbuzi, wanatoshana na nini? Ng'ombe. Ng'ombe ikaletwa ikachinjwa. Sasa hii mtego ilikuwa imewekwa kwa panya, lakini panya haikuingia. Kuku, mbuzi, ng'ombe wote waliingia ndani yake, sio? Sio sababu tunaona tuenda kule kwa State House wakati ambaye Ruto ameleta marais, Museveni iko pale, Suluhu iko hapo, Salva Kiir iko pale, wale watu walifika State House. Na mimi nilialikwa pale ili niongee na yao. Na yule ambaye aliambiwa atoe salamu ya mwisho ilikuwa ni yule ambaye mwenye mtego. Alikuwa amesema ameweka mtego, ati kwamba hawezi kuingia huko, sababu aliingia. Mtego yafanya naso waliomo na sio sema tusiende huko. Usema namna hiyo. Usema namna hiyo. Tuangalie mbele. Tuangalie mbele. Wangapi wanasema namna hiyo? Nione mkono. Those as many as of that opinion say aye. As many as of counter opinion say nay. Wale ambao wanaunga mkono nione kwa mkono, nione mkono hapa. Asanteni sana. I think the ayes.
Welcome back to Eddy Media House. And when it comes to politics, you know I don't miss. So this is exactly what might happen in the coming election, that is 2027.